Na kama ilivyo ada yetu kila siku ya Alhamisi, mtazamaji, tunakuletea zile habari za burudani, na leo basi ni kuhusu dhana ya kutenga kazi za wanawake na kazi za wanaume zinaonekana kupitwa na wakati sasa. Nchini Kenya, mwanamke mmoja amejitosa katika tasnia ya DJ, kazi ambayo mara nyingi unapoingia kwenye vilabu ni wanaume unakuta wameishikilia kazi hiyo na kuhakikisha kwamba mziki bomba kabisa kwa wateja wao unapatikana. Lakini kama anavyofahamika DJ D ameonyesha mfano wa kipekee na kufanya kazi ambayo nafsi yake inaipenda, kazi ambayo wengi hawaamini mwanamke anaweza kuifanya. Tusikilize taarifa hii.
DJ D ni mwanamke aliyejitosa katika ulingo wa wanaume. Mwanadada huyu aliyeanza kazi ya DJ miaka 3 iliyopita alichukua msimamo katika ulingo huu na kuchagua taaluma ambayo siyo ya kawaida kwa wanawake.
Nimekuwa nikipenda mziki siku mingi sana tangu nikiwa mtoto. That's why niliingia kwa DJ kwa sababu pia sikuimba, siwezi kuimba, so hii ni another way ya kuchannel the love for music.
Licha ya yeye kuwa DJ katika vilabu maarufu, DJ D anasema mara nyingi ni vigumu kupata meneja anayekuamini ili ufanye kazi katika klabu yake.
Also saa ingine watu hawakuamini, hawaamini kama unaweza kuwatumbuiza kama hao, wanaume. Yeah. So hiyo ndio shida. Saa ingine kupata kazi ni ngumu kwa sababu kama mtu hajakusikia venye unacheza, hajui kama unaweza cheza ama anaona ni msichana hawezi kutumbuiza vizuri.
Japo DJ D aliwacha kazi katika benki, anasema kazi ya DJ inalipa kama kazi zingine.
Tunaweza sema ndio inalipa. Mimi binafsi naweza sema nashukuru Mungu kwa sababu imenisaidia, ndo najitegemea nayo the whole time. But pia kuna upendo kwa sababu pesa haitoshi, kila siku tunataka more and more and you have, kuna kazi zingine zinaweza kupatia pesa nyingi zaidi lakini hauipendi. Mimi napenda kazi yangu.
Ni siku hizi hatuwezi sema ati hii ni ya mwanamke, hii ni ya mwanaume, si wote tuwapigania equal rights. Kwa hivyo ye pia ameng'ang'ana na ameonyesha watu kwamba aweza katika hiyo field ya kuwa DJ.
Ingawa ni tasnia inayoogopwa na wanawake kwa kuwa kuna ushindani mkali kutoka kwa wanaume, DJ D anatoa wito kwa wanawake kujitosa katika ulimwengu huu wa wanaume.
Mimi ningependa tu kuambia wasichana wale wanataka kuingia kazi kama hii, wakiingia hapa hivi wapigane. Wapigane, wasikuwe intimidated ama uambiwe huwezi fanya, ni kazi ya wanaume. No, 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 no. Unaweza fanya, hakuna kitu hatuwezi fanya.
Hata hivyo, kazi ya DJ haujamfanya yeye kusahau majukumu yake kinyumbani, kwani kabla ya kuondoka yeye huhakikisha amepika chakula cha jioni na kisha kujumuika mezani pamoja na familia kabla ya kuaga na kuondoka kwenda kilabuni. Hubbah Abdi, Sauti ya Amerika, Nairobi.